Sawa, karibu.
Naitwa Dr. Brighton Mushengezi. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ubongo pamoja na mishipa ya fahamu. Napatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Wiki ya tarehe 3 mpaka tarehe 9 ya mwezi Februari imetengwa kwa ajili ya kuongeza ufahamu juu ya ugonjwa wa kifafa duniani, na tarehe 10 ya mwezi Februari siku ya Jumatatu mwaka 2025 imetengwa kama siku ya kifafa duniani au World Epilepsy Day. Kauli mbiu ya mwaka huu kwa siku ya kifafa duniani ni kwamba ugonjwa wa kifafa hautakiwi kuwa kikwazo kwa mtu yoyote ama kwa maisha ya mtu yoyote, hivyo tusimame wote dhidi ya ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa sugu unaoathiri umeme wa ubongo na dalili zake huwa ziko nyingi za namna mbalimbali, na hapa nitazitaja chache tu. Mojawapo ni kwamba mgonjwa anapoteza fahamu, anaweza akatingisha miguu au mikono, anaweza kujing'ata ulimi na kutoa povu, na vilevile anaweza kupandisha macho. Na visababishi vya ugonjwa huu ni viko vingi, lakini nitataja vile vikuu ambavyo vinawakumba zaidi wagonjwa wetu. Mojawapo ni pamoja na hizi ajali za barabarani ambapo mgonjwa anaumia kwenye ubongo. Mgonjwa akipata ajali akajeruhi ubongo anaweza kupelekea kutengeneza kovu kwenye ubongo ambalo linaathiri utendaji kazi wa kawaida wa umeme wa ubongo. Hali hiyo inaweza kupelekea mgonjwa kuwa anapata hali ya degedege ambayo hatimaye tunaweza tukasema kwamba mgonjwa huyu ana tatizo la kifafa. Tatizo lingine ni pamoja na matatizo ya kiharusi ambayo nayo yanaathiri ubongo na kupelekea makovu kutengenezeka kwenye ubongo na kuathiri utendaji kazi wa umeme wa ubongo. Wagonjwa wa kiharusi baadhi yao wanaweza wakaishia kupata tatizo hili la ugonjwa wa kifafa. Na vile vile ulaji wa nyama hasa hasa za nguruwe ama kitimoto ambazo hazijaiva vizuri zinaweza zikapelekea kupatikana kwa minyoo ambayo inakaa katika sehemu ya ubongo, sehemu mbalimbali za ubongo na kupelekea mgonjwa kuweza kupata madegedege ambayo hatimaye tunaweza tukasema kwamba mgonjwa huyu ana tatizo la kifafa. Sasa tatizo la kifafa ni tatizo ambalo watu wengi wamekuwa na imani potofu, wanadhani kwamba ni mapepo au ni majini au ni matatizo ambayo hayawezi yakatibika katika hospitali. Lakini ningependa kuambia umma kwamba ni matatizo ambayo yanatibika katika hospitali zetu, na hivyo dawa zipo na kuna wagonjwa wanaweza kutibiwa kwa dawa kawaida na kuna wagonjwa wengine wanaweza kuhitaji mpaka upasuaji wa ubongo. Wito wangu kwa jamii ni kwamba watu wajitahidi wanapoona dalili za ugonjwa wa kifafa wajitahidi kufika hospitalini.